Wa West TV.
Halo mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, na siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana issues za usajili ndani ya kikosi cha Simba, na hapa tunakwenda kumwangalia Mabululu. Wengi wanamjua kwa jina la Mabululu, lakini jina lake halisi anaitwa Agostinho Cristovao Parencia ambaye maarufu kwa jina la Mabululu. Yeye ni mzaliwa wa Juni 1, 1992, ana umri wa miaka 32, raia wa Angola, akicheza nafasi ya ushambuliaji, lakini kwa sasa akipiga katika klabu ya Etihad Alex ya pale nchini Misri, na thamani yake sokoni unaambiwa ni euro milioni 1, yaani zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania. Anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Kwa nini anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba? Ni mshambuliaji ambaye ameisaidia sana timu yake ya taifa ya Angola hasa katika michuano ya AFCON ambapo katika michezo mitano yeye alifunga goli 3. Ni wastani mzuri kabisa wa upachikaji wa mabao, lakini pia katika klabu yake ya Ittihad Alex anaendelea kufunga sana. Hivyo basi Simba wanahitaji mshambuliaji katili kama Mabululu ambaye yeye amepita vilabu mbalimbali pale nchini Angola kama Progresso, Atletico de Luanda, lakini CRD Libolo pamoja na Interclube ya pale pale nchini Angola, bila kusahau Dormant Football Club pamoja na De Agosto, zote zikiwa za nchi ya Angola. Na mshambuliaji huyu anapewa nafasi kubwa sana ya kuja kuchukua nafasi ya washambuliaji kina Fred Michael pamoja na Pa Omar Jobe, kwa sababu wao wameshindwa kufanya kitu katika eneo hilo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba. Na kuelekea sasa msimu mpya, Simba wanahitaji washambuliaji ambao ni hatari lakini pia wakatili mbele ya goli. Licha ya umri wake kuwa mkubwa sana, lakini kikosi cha Simba anaweza akawafaa hata kwa msimu mmoja na nusu au misimu miwili, kwa sababu yeye kazi yake kubwa uwanjani ni kufunga na kupachika mabao. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya usajili huu wa Agostinho Cristovao Parencia anayejulikana kama Mabululu ndani ya kikosi cha Simba. Je, utakuja kuongeza kitu au Simba watafute aina gani ya mshambuliaji kuelekea msimu wa 2024 2025?